Wa speech yako mpaka mwisho. Umeongea mengi na ninachoweza kukuahidi kama afisa utumishi, kama kiranja wa utumishi halmashauri ya wilaya ya Serengeti ni kwamba tutaendelea kubaki TALGWU. Tuliohama TALGWU nina imani tutarejea, lakini wagombea mpya wote tunaamini watakuja TALGWU. Kufuatilia maswali karibia yote ya watumishi wangu, nimeona kama ni maswali ya kiutendaji ambayo yalihitaji kufuatilia kuona ilikuwaje mpaka imefika hapa ilipofika.
Haijaenda. Kama haijaenda unafikiri kidogo wetu Ngoma ni miaka karibu
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe kwa ridhaa yako, watumishi wote ambao wana changamoto, ofisi ya utumishi iko wazi. Kuna wakati pale utumishi tunakaa tunasubiri wateja, lakini hatuoni watu. Tunahitaji watu wenye changamoto waje wahudumie, ofisi yetu iko wazi.
mtu anaweza akafika na yumo anatisha
Kwa baadhi ya watu ambao watumishi ambao wamekuja wameona namna ambavyo tunawahudumia. Tunao mfano wa watumishi ambao wamewahi kuja wako, tumewahudumia vizuri na tunaamini waliridhika na huduma yetu. Kwa hiyo niwaombe na wengine hao wote ambao wana changamoto, wana kero mbalimbali, madai ya likizo, mapunjo,
utumishi, na tulipunguza matatizo ya nini.
madai ya posho mbalimbali za ugonjwa, naomba waje ofisini, waje tuwahudumie.
Ukisubiri hawa waje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa ofisi yetu inaendelea na uhakiki wa madeni ikiwa pamoja na madeni haya ya arrears, mapunjo ya mishahara, lakini na madeni mbalimbali. Kwa hiyo wale wote ambao wana madai mbalimbali tunaomba waje kabla hatujahitimisha hili zoezi. Mheshimiwa, sana na zoezi la upandaji vyeo umejaribu kulizungumza vizuri, lakini na mimi niongeze, tumepandisha vyeo karibia watumishi wote ambao wanastahili kupanda vyeo, na wakati ninaripoti nimekabidhiwa watumishi 8 ambao wamesahaulika kupanda vyeo, na tayari tumeshaomba kibali kwa Katibu Mkuu Utumishi ili tuweze kuwapandisha. Sasa kama kuna wengine ambao wamesahaulika, tunaomba waje. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mapunjo kama hivyo ambalo nimezungumzia, ili swala la mzee wangu mzee Namtoli, kidogo nilikuwa nahitaji Mheshimiwa Mwenyekiti nilipate kwa undani. Kwa hiyo kama inawezekana basi ningemwomba aje ofisini nipate full story ili tuweze kumhudumia.